أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه يا حبيب الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. طوبى لمن ترك الدنيا قبل أن يتركه، وبنى قبره قبل أن يدخله، ورضى ربه قبل أن يدخله. وبعد، كان ملكا وهو مالك القصر مملوكا، وبين حول قصره الكوخ ملكت الكوخ مع امرأة عجوزة. Mfalme mmoja ambaye alikuwa ana ufalme wake akiishi katika kasri lake. Mfalme huyu katika kasri yake hii au sehemu ilipo kasri yake, pembeni ya jengo lake hili, hekalu lake hilo, palikuwa pana kibanda cha mwanamke mmoja aliyekuwa ajuzatan. Alkukhi lilmar'atin ajuzatan, kibanda cha mwanamke aliyekuwa ni mtu mzima kikongwe. Allati kanat la tahtamilu shiddatiha ma'a nafsiha, ni mwanamke ambaye alikuwa hawezi kuzihimili shida zake yeye mwenyewe kutokamana na uwezo wake. Yawman ma kana almaliku min fawqa qasrihi au fi ghurfati qasrihi. Moja katika masiku mfalme huyu alisimama juu ya jengo lake hilo, juu ya kasri lake. Wa kana yara ma haulahu, na alikuwa akiangalia kilichomzunguka yeye. Faraa kukhi, akakiona kibanda kidogo pembeni ya nyumba yake kimekaa. Faqala almaliku liman hadhihi alkukh, hichi ni kibanda cha nani hapa kilichokuwepo? Faqalu nnasu lilmalik anna hadha alkukh almar'atan ajuzatan, hichi kibanda unachokiona mbele yako ni kibanda cha mwanamke mmoja aliyekuwa ni mtu mzima sana asiyejiweza kwa lolote. Faghadhiba almalik, mfalme akakasirika sana, akakasirika makasiriko ambayo hakupenda mfalme. Alla yudallila nnasa ala qasri almalik wa min janibihi kukh, mtu kupewa mwongozo katika sehemu fulani ya mfalme au katika kasri lake mfalme, alafu pembeni yake pana kibanda cha mwanamke. Ili ufike kwa mfalme, basi utakiona kibanda cha mwanamke mmoja mtu mzima sana kilichokuwepo pembeni ya kasri la mfalme. Hapo utakuwa umefika kwa mfalme. Mfalme alikasirika sana kwa sababu hakutaka sehemu yake ili uweze kuifikia pembeni yake pawe pana kibanda. Faqala almaliku Faqala almaliku limuaskarihi, akawaita mfalme maskari wake na mafande wake wote. Faqala lahum, alafu akawaambia ihdimu hadhihi lkukh, kivunjeni hichi kibanda kilichokuwepo hapa, kivunjeni kibanda kile kilichokuwepo pale, sasa hivi nataka kiondoke. Muaskar waliokuwepo pale wakasimama mmoja kwa moja, fahadama alkukh, wakakivunja kibanda kile. Walipokivunja kibanda kile, pakasafishwa, pakawa hapana chochote kilichokuwepo katika kibanda, kila kitu kimesafishwa. Farajaat tilka almar'atan ajuza kai litastariha ala baitiha, akarudi mwanamke yule aliye mtu mzima kwa kweli, lengo lake ni kwenda kupumzika katika nyumba yake kutoka katika mambo yake aliyoyakwendea. Falamma wasalat ala makani kukhiha, alipofika sasa katika sehemu kilipo kibanda chake, faqalat, akasema aina kukhi, kiko wapi kibanda changu na kilikuwepo hapa? Aina kukhi, kiko wapi kibanda changu? Faqalu nnasu, wakasema watu, lihadhihi almar'a, kwa mwanamke huyu, qad hadama almaliku kukhik, mfalme ameshakivunja kibanda chako. Fabakat tilka almar'atan bukaan kabira, mwanamke yule akalia kilio kikubwa. Fabakat tilka almar'atin bukaan kabira, akalia mwanamke yule kilio kilichokuwa kikubwa. Farafaat yadaiha ala Allah, akainua mikono yake juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalat ya rabbi kuntu ana ghaibatan fahadama almaliku kukhi fa aina kunta anta ya rabb. Farafaat yadaiha faqalat ya rabbi kuntu ana ghaiba fahadama almaliku kukhi idha kuntu ana ghaibatun fa aina kunta anta ya rabb. Ewe Allah, nilikuwa sipo nyumbani kwangu, nimeondoka kwa muda, mfalme akakivunja kibanda changu hichi ambacho kwacho huwa napata istiraha. Wakati kinavunjwa kibanda hichi, ulikuwepo wapi ya Rabb? Ulikuwepo wapi ewe Mola wangu? Kibanda changu mimi kinavunjwa. Fa aina kunta anta ya Rabbi idha kuntu ana ghaiba, ulikuwepo wapi ewe Mola wangu wakati mimi sipo? Dua yake aliyoiomba, fashaqqa Allahu sab'a samawatin tibaqa faajaba Allah duaiha, akaijibu Allah dua yake. Faamara Allahu almalaika, akawaamrisha Mwenyezi Mungu malaika, an rufia laha duaaha, wamwinulie dua yake ile. Faamara Allahu almalaikata Jibrilun, alafu Allah kampa amri malaika Jibril an yadhhaba ala almalik ala qasri almalik, aende kwa mfalme katika kasri lake. Akifika kwa mfalme na kasri lake hilo, malaikatu Jibril aliondoshe lote kasri lake lile. Na malaika Jibrili kama tunavyomjua, laha sittumiatu janahin, ana mabawa takriban 600. Ma baina janahin ila janahin kama baina as-samai wal ardi, kutoka katika uwingu, kutoka katika ubawa mmoja mpaka ubawa mwingine ni mfano wa umbali wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo huyu malaika alikuwa ni mkubwa mno. Biihda min janaiha, moja tu katika bawa lake uliliondoa kasri la mfalme na ufalme wake wote. Huyu ni mtu madhluma aliyedhulumiwa katika nafsi yake, mwanamke mtu mzima, mfalme anaamua kumtesa kwa kumvunjia kibanda chake. Thalathatun la yarudda da'watahum, watu watatu dua zao hazirudi abadan. Mtu wa kwanza dua yake ilikuwa hairudi ni mzazi kwa mtoto wake. Mtu wa pili dua yake iliyokuwa hairudi ni mtu aliyefunga, wasaimun hatta yuftir, na mtu aliyefunga mpaka ameftari. Na mtu wa tatu dua yake ambayo haitorudi hata siku moja atakapoiomba, adhalimun lilmadhlum, almadhlumu lidhalim, mwenye kudhulumiwa kwa dhalim. Almadhlumu lidhalim la yarudda Allahu da'watihi qattu, aliyedhulumiwa na mdhalim basi dua yake huyo hairudi. Fa innaha laysa laha hijabun bainahu wa baina Allah, kwa sababu kwake yeye hapana hijabu yoyote, kizuizi chochote baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo duaul madhlum, ittaqu duaul madhlum fa innahu au fa innaha laysa laha hijabun bainahu wa baina Allah, iogope sana dua ya aliyedhulumiwa, kwa sababu baina yake na baina ya Allah hakuna kizuizi chochote kile. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.